Ukiegemea tu maombi kama njia ya uhitaji,
If you only think prayers as a means of needs, you are going to delay.
utachelewa sana. Hata wanaoabudu miungu na mapepo hawatumii maombi kama uhitaji wao.
Even those who believe in gods and demons, they don't consider their prayers as a means of needs.
Kuna watu ambao wanainama na kuinuka, wanafanya ibada zao. Hata ikifika saa fulani utawaona wanafanya, hawaendi kuomba nyumba wao.
As some people do their worship, you will see them bowing down and raising up. When they pray, they don't just go to ask for houses.
It's we Christians, when we use prayer, it's all about what I want from God.
Ni Wakristo tu, wakati tunaabudu tunasema kwamba ni kile ambacho nakihitaji.
When we go to prayer, it's only what we need from God.
Tunapoenda kuomba ni mambo yale tu tunahitaji kutoka kwa Mungu.
Na ndio maana Wakristo wengi ni waombaji wazuri wakati wa mapito.
And that's why many Christians are good prayer people at the time of situation.
Yaani wakati ambao ndoa imeshaanza kukaa vibaya,
When the marriage is about to get broken, there is no money in the pocket.
hela haipo mfukoni, machafuko kila mahali, wanasema sasa tuombe, mambo yamekaa vibaya kwa kweli.
There are storms everywhere. They say, now let us pray. Things are bad.
Alafu na katikati ya maombi ya namna hiyo wanashangaa ya kwamba hakuna matokeo.
And amidst such prayers, they find there is no result.
You need to know prayer is a means of fellowship.
Inapasa ujue kwamba maombi ni namna ya ushirika.
God designed prayer for people to have relationship and fellowship with him.
Mungu alitengeneza maombi ili watu wawe na ushirika pamoja naye.
The more you pray, the more you have a strong fellowship with God.
Zaidi unavyoendelea kuomba, ni zaidi unakuwa na ushirika mzuri pamoja na Mungu.
Yesu wakati anaenda mbinguni akasema, siombi watoke ulimwenguni,
When Jesus was about to ascend, he said, don't pray for them for heaven.
bali nawaomba walinde,
I pray for their protection.
kwa sababu najua ulimwenguni kuna dhiki nyingi.
I know in the world there are tribulations.
Sasa kama unatumia maombi kwa sababu ya dhiki,
So if you use prayer as a means of tribulations, my question, when are you going to pray?
swali langu ni lini utaomba? Haimaanishi usipeleke shida zako mbele za Mungu,
Does not mean you should not send your needs before God.
lakini lazima uwe na ufahamu kama Mkristo ya kwamba namna Mungu ametengeneza maombi, ameyaweka maombi ili apate muda na wewe. Hata miungu hii unaoiona,
Even the gods that you see,
watu wanaoinamia usiku na mchana,
people bow to them day and night.
hawaendi kutaka vitu.
They don't go to seek things.
Cha kwanza wanaenda kuiabudu hiyo miungu.
First, they go to worship those idols.
Shetani kwa kadri unavyomwambia wewe ni Mungu wa dunia hii,
Satan, and the more you tell him, you are the God of this world, he says, now speak, speak.
anasema ongea, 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 ongea. Wewe ni Mungu wa dunia.
You are God of this world.
Alafu unamuinamia.
And you bow to him.
Anasema unasemaje?
He says, yeah. What are you saying?
Mimi ni Mungu wa dunia Mungu wa dunia hii.
I'm God. Yes, I'm God of this world. God of this world, yes.
Chukua.
He said, take it.
Chukua magorofa.
Take houses.
Chukua vyeo.
Take this. Take titles.
Chukua.
Take promotion.
Sasa Wakristo hawana hata na wewe ni Mungu wa dunia hii.
But Christians don't have, you are the God of this world.
Baba nataka nyumba.
Daddy, I want house.
Baba nataka watoto.
Daddy, I want children.
Baba nataka familia.
Daddy, I want a family.
Baba nataka.
Daddy, I want.
Nataka, nataka.
I want, I want.
Nataka jamani.
I want, guys.
Nataka, nataka.
I want, I want.
Lini utaomba?
When will you really pray?
Shetani akamwambia Yesu, ukinisujudia, if you worship me,
Kama tu ukiniabudu, surely all these things I'll give them to you.
hakika yake hivi vyote nitakupa. Anaposema kuniabudu anamaanisha ushirika.
When he says worship me, he means fellowship.
Lakini anasema Yesu anapomjibu shetani, anaenda zaidi ya majibu ya shetani.
But he also says, when Jesus answers back, Jesus goes beyond the answers of Satan.
Anaambia imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako peke yake na kumtumikia.
He's telling him it's written, only worship the Lord your God only and serve him.
Kwa nini?
Why?
Kwa sababu anajua kabisa ya kwamba miungu ama roho yoyote, if it's a spirit,
Because he knows that every spirit, any spirit,
roho yoyote haiko interested, kwa sababu mahitaji yako yote ni dhaifu sana.
because all your needs in the spiritual realm, your needs are so simple.
Ulimwengu wa roho ukihusishwa, ni kuhakikishia hapo ulipo maisha yako yanabadilika ndani ya sekunde.
Let me tell you, where you are, your life can change within a fraction of a second.
Is until you advance
Mpaka utakapopanda viwango
To the dimension you understand prayer is only about fellowship with God.
katika kiwango ambacho utaelewa kwamba maombi ni njia ya ushirika na Mungu.
Kuna wengine ukifika hapo hutatangatanga tena kutafuta hivyo unaovitafuta.
When you reach that dimension, you won't go round to look for what you need.
Na ndio maana Yesu akasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu
And Jesus says, seek ye first the kingdom of God, and all these others, all others.
na mengine yote. Sema yote. Watoto ni yote, sio yote.
Is it all or not all?
Huduma ni yote, si yote.
All.
Hela ni yote au sio yote.
It's all.
Yesu akasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine yote mtazidishiwa.
Jesus says, seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and others, and all others shall be added unto you.
Sio tu mtapewa, yatazidishwa kwenu.
Not only will be given, they will be added unto you.
Alichokuwa anamaanisha nini anaposema tafuteni ufalme wa Mungu?
When he says, seek the kingdom of God, what do you mean?
Alikuwa anamaanisha elewa mlengo wa kimaombi,
It means you have to understand the dimension of prayers
na wewe umpe Mungu wivu kwa namna unajua maombi ni sehemu ya ushirika na yeye.
and give God jealousy in the way you understand the prayers is part of fellowship.